Kwa majina naitwa Asha Ali Ngingo, mkazi wa Tandale kwa Bimtumwa, lakini biashara yangu ndo nafanyia hapa Yemen. Kwa biashara yangu ndo kama hii, andazi kama mnavyoyaona, pilau, wali mweupe, ugali, chips, kuku, ila saa hizi ndo naandaa. Nashukuru mume naye na watoto watatu, wawili wako chuo, ambao mapacha au wawili wako chuo. Mmoja ndio sasa hivi amemaliza la saba, yuko nani yao hiyo. Toka nihamie hapa huu na mwaka huu wa tatu. Lakini hii biashara nimeianza takriban sasa hivi na mwaka huu wa 20. Hii mamalishe na miaka 20. Bismillah ya kwanza nilianza pale Popobawa pale. Nimekaa pale takriban miaka 9. Nikahama, nikawa nafanya biashara Mbagala, nimekaa tu miaka 2, nikaona ile changamoto ya nauli kila siku mimi na wasichana wangu natumia hela nyingi. Unaona eh? Kwa sababu mimi wasichana wangu wote tunachukulia huku Tandale. Unaona? Ndio nikaamua kutafuta sehemu nyingine Tandale, nikawa hapo kwa tumbo hapo. Nimekaa hapo miaka 3, nikatoka hapo nikaenda Mabibo, nikaona pia mbali. Huyo nimerudi hapa, hapa ni mguu wangu tu. Usitegemee mume kwa sababu mimi sina elimu yangu darasa la 7. Unaona eh? Usitegemee mume tu kusema eti muda wote, mume muda wote mimi atanitekelezea mambo yangu. Mimi na familia yangu na marafiki zangu, yeye na familia yake. Kama isiwe shida, hebu tu nijianzie kama masiala vile, unaona? Hebu nijianzie na mimi kwa nini? Unaona, niketi nimtegemee mume. Na nashukuru alhamdulillah. Najikimu kutokana na hii biashara yangu. Unaona? Yaani hapa hata kama mume wangu akisema labda hata akae mwaka hana kazi, sina wasiwasi. Wanangu wanakula wanachojisikia. Tena wanajidai kabisa, nauliza kabisa, leo unakula nini? Mama leo chips kuku, sawa. Leo sisi chapati, sawa. Leo pilau, sawa. Leo ugali, sawa. Chochote unachotaka kula. Nawasomesha nakwambia wamesoma, unaona? Walivyofika form 4, sema tu wao wenyewe wamekataa kuendelea na form 5 na 6. Wameniambia kabisa mama usipate tabu. Unaona, sisi tunataka kusomea nini? Ufundi. Unaona, tupeleke chuo cha ufundi. Kaambia chagueni, wamechagua kwa hapo Mgulani JKT. Na huu ndio mwaka wa pili mwezi wa 12 wanamaliza. Imekuwa kidogo, lakini kwa upande wa biashara miaka ya zamani na sasa, sasa hivi biashara imekuwa ngumu. Kwa sababu gani ujue? Haupiti nyumba 10 hivi mama lishe. Lakini zamani ilikuwa nyumba 10, unaona ndio unakuta mama ntilie. Unaona nyumba 10, lakini sasa hivi mtu nyumba 2 tu tayari. Kwa hiyo ni wateja tunanyang'anyana hapo hapo, unaona. Lakini ili mradi riziki yangu naipata alhamdulillah. Kinachonipa motisha ambapo ile kodi ya meza siitumia na uniachia mume wangu. Ina maana ile ndio inakaa kama akiba yangu. Unaona eh? Hapo ndio inanipa hamasa. Matumizi sasa hivi mahitaji yamekuwa mazito. Ukisema utumie sasa hivi unaweza kutumia hata 25,000 kwa siku, 30,000. Lakini mimi situmii ile hela, naiweka. Kwa sababu vyakula vyote mwenyewe napika. Kwa hiyo ndio inanipa motisha. Mfano kama hivi nikiachia hii hela kula tena kwa wiki, mimi naingiza hela ile ya mume wangu ndio naiweka. Kwa hiyo ni hata nikifikiria eti niache, nikifikiria nikiangalia mfano siku ya Ijumaa tu kama hivi sije kazini, ya matumizi yake nayotumia nyumbani ni mazito. Kwa hiyo ni hii ndio inanifanyisha mpaka ninazeeka, unaniona umri huu kwa nani hapo. Budget inakuwa kubwa sana naiweka.